Kwenda kufanya uchunguzi wa kina. Nimemwomba kamanda wa TAKUKURU, mnamfahamu wote, huyu hapa. Nimeomba usalama wa taifa tushirikiane katika kuangalia hili. Imekuwaje kwamba MUWASA nyinyi mlikuwa mnadai bili ya hospitali ya mkoa, bili ya hospitali ya mkoa mwezi mmoja milioni 27 mnawatwanga, mwezi mwingine milioni 17, mwezi mwingine milioni, ishawahi kufika dokta mpaka milioni 32.
32.
32 kwa mwezi, matumizi ya maji ya hospitali ya mkoa. Tuliposema tupeleke mita pale ya prepaid na kadhalika na nini, haijawahi kuzidi milioni 2. Haijawahi. Mwaka mmoja na nusu sasa hawajawahi kutumia zaidi ya milioni 2 ya maji. Zile milioni 17, milioni 27, milioni 30 alikuwa analipwa nani? Pesa zile zilikuwa zinakwenda wapi? Kwa hiyo kulikuwa na mtandao, network, syndicate ya watu ambao TAKUKURU walikuwa wanafanya kazi kwa kufaidika na bili za maji. Na ndio maana unakuta MUWASA ilikuwa na bili za ilikuwa na mashirika mawili. MUWASA ya mtaani na MUWASA ya kweli. Unajiuliza lita milioni 19 wateja sijui wangapi, lakini tunakusanya milioni 190. Watu hawalipi. Lakini lita milioni 19 asilimia 60 inapotea. Maana yake kama inapotea, maana yake inapotea kutoka Bukanga pale kuja huku. Tutembee basi humu tuone yanapotelea wapi. Kama kila siku ya Mungu zinapotea lita milioni 11, maana yake inatakiwa huku kote tunapotembea Musoma tukute mabwawa ya maji yamejaa, madimbwi ya maji. Yale maji yanapotelea wapi? Kuna mtu mwenye majibu ya yale maji yalikuwa yanapotelea wapi. Sasa majibu hayo, ama wale walikuwa wanadaiwa mabili makubwa, watu waambie walikuwa wanalipa zile bili alafu inakuwaje? Wewe unalipa bili ya milioni 27 wakati wewe umetumia maji ya milioni 2. Kuanzia yule anayedai na yule anayedaiwa. Kwa sababu hii milioni 27 ingekuwa mtu unadaiwa nyumbani kwako ungekataa. Wewe unajua unatakiwa ulipe shilingi 50,000 kwa mwezi ya maji. Mtu akikuletea shilingi 500,000 unapiga kelele. Ah bwana, bili hii vipi? Haiwezekani na kadhalika na nini na nini, unaanza kufanya fujo. Lakini ukiona bwana 500,000 sawa, 500,000. Ina maana watu kwenye hizi taasisi za umma walikuwa wanapigwa mabili haya, wanasema sasa bwana Mungu yupo, sawa, Mungu yupo, milioni 27. Dr. Iyembe huyu hapa, mjumbe wa bodi ya MUWASA na dokta mkuu wa hospitali, anakuambia tangu nilipopiga ile nani, wekeni mita. Na hii ya kuweka mita kwenye hospitali ilikuwa nyepesi kwa sababu maamuzi nilifanya mimi. Katibu tawala Nyanda, na kaimu katibu tawala aliniambia, bana hii tupige mita. Nikamwambia itakuwaje? Kanijengea hoja siku moja, siku ya pili nikasema wekeni mita. Tukafanya experiment mwezi wa kwanza, wa pili, watumenyamaza. Mwezi wa kwanza milioni 1.5. Mwezi wa pili milioni 1.700,000. Mbele katika hii miezi 18 haijawahi kuzidi milioni 2. Sasa issue ambayo nawaomba TAKUKURU wafanye, waniambie tulipokuwa tunalipa milioni 27 au bili ilivyokuwa inakuja milioni 27 zilikuwa nadaiwa na kwa utaratibu gani? Inavyoonekana hospitali ilikuwa inalipa ili mfumo wa nje uendelee kimya kimya. Yaani ina maana kuna MUWASA ya nje huko iliyokuwa ina, kwa sababu hizi lita milioni 11 hizi zinazopotea kila siku zinapotelea wapi? Na nikwambie maana yake ni unapopoteza asilimia 60 ya maji, maana yake una gharama, unafanya gharama ya kuzalisha lita milioni moja, let's say lita 100, mfano 100 liters. Ina maana katika hizi lita 100 unagharamia umeme, madawa, nini nini, kila kitu. Katika kila unachogharamia asilimia 60 kinapotea. Kwa hiyo ina maana kama TANESCO wanadai shilingi milioni 100, kimsingi wanachodai ni milioni 40 ndio maji yaliyozalishwa. Milioni 60 ni hewa, maji hewa. Kama ulinunua dawa, basi ulinunua dawa lakini umetumia kwa ajili ya kuzalisha lita 100, lakini 60 zimekwenda wapi? Hewa.
Everything you do katika mfumo huu ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa ni nani. Na ndio maana tukasema hii hatari unapoambiwa, na tulikuwa tunaridhika General, kila siku tulikuwa tunaambia hasara hii shirika MUWASA hasara, hii shirika MUWASA hasara. Kwa mara ya kwanza juzi MUWASA wametoa gawio serikalini la milioni 30 chini ya uongozi wa bodi ya Meja General Isamuhyo, na kupongeza sana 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 Meja General sana, umetuvisha nguo. Nyinyi ndugu zangu hamjui hesabu zote. Mimi nikikaa na Mheshimiwa Rais amenituma hapa, ataniuliza hivi, wewe bwana, ina maana wewe mnapigwa na wewe uko hapo hapo? Wewe ndio bingwa masuala ya fedha, wewe mnapigwa vipi na wewe uko hapo hapo? Mimi ndio najiuliza kwa nini shirika hili na nani. Sasa nimeomba Wizara ya Maji watuletee mita, wametuletea mita mpya 6,300, 1,800 amenunua wenyewe, 4,500 mkopo kutoka Wizara ya Maji. Niliongea na Waziri Kamwelwe wakati kwa akiwa waziri wa maji, baadaye nimeongea na Waziri Mnyaa Mbarawa, tumeomba kwamba wizara ituchangie zaidi ya kwanza tuliomba mita nani alikuwepo cha usiku ulikuwepo sijui na au nani yule. Niliomba mita ngapi? 7,000 sijui na ngapi? 8,000 mwanzo. 7,000 eh? 7,000. Wametupa mita pesa mita 4,500. Sio mbaya, na zile 1,800 mlizofanya wenyewe 6,500. Lakini hizi zinakwenda kubadilisha. Kuna watu ambao walikuwa na mita chakavu, mita za zamani, lakini tunazungumza clients ambao hawana mita kabisa na maji wanapata. Iwalipia na maji. Sasa tunachosemaje? Tumekubaliana kwamba mpaka dakika hii nadhani mapato yenu kwa mwezi sijui ni milioni 230 sijui na ngapi kwa mwezi, kwa kukusanya billing na nini na nini. Sasa tunasema hii MUWASA haiwezi kupimwa kama imefikia malengo yake mpaka mfikie milioni 400 kwa mwezi. Kama hamkufika milioni 400 kwa mwezi bado mnafanya utani. Sasa tunatakiwa nyinyi mwende mkajiulize, hii tunafikiaje hizi milioni 400 kwa mwezi? Kwanza tunapunguza upotevu huu so called upotevu wa maji unatoka wapi? Maanake nataka wale watu wa idara ya technical team Major General waende wapitie kuanzia Bukanga mpaka maji yanapoishia, wanawaambia haya maji yanapotelea wapi. Alafu waje tutawaita kwenye kamati ya usalama ya mkoa watuambie lita milioni 11 za maji zinapotelea wapi au zilikuwa zinapotelea wapi. Maana sasa hivi sio asilimia 60, sasa hivi imepungua kidogo. Sasa hivi ziko asilimia ngapi kwenye bodi?
54.
54.
Eh?
54.
Yani tulisema tukate kidole tukakata kucha, sio?